Mtizamaji, mambo, nadhani mpo poa kabisa na mnaendelea kufanya vyema kwenye kile ambacho mnakifanya. Hey, nimejongea tena kwa mara nyingine kuwasogezea tena ambayo yameibuka kwenye hili saga ama lijiskendo la Faiza Ally na mumewe Sugu. Yanazidi kuwa mengi, yanazidi kuwa mazito na yanaendelea kufanya headline za mitandao kuwa kama zote. Imagine Faiza Ally kakinukisha kinomanoma baina yake yeye na mumewe. Amevujisha chati ambazo amechati na Baba Sasha. Ni mitusi ya kutosha tu na shindwa hata kuzisoma hizo message, lakini mambo ni mazito sana. Lakini pia kweli Baba Sasha kavurugwa kinoma noma, amempromoshia matusi ya kutosha Faiza Ally, na swala zima ni mtoto Sasha. Lakini pia ni zile message ambazo alikuwa akiziposti juzi kati, niliwaletea story. Faiza Ally aliposti akimnanga mke mwenzie akiwaambia kwamba mke mwenzie amezaa vitoto au vibaya na nini na nini. Sasa ile kitu ilimkera ikampeni Sugu. Sugu akajikuta amekasirika sana na kumtukana Faiza akimwambia mbona yeye wa kwake wa kiume mbaya. Sasa vita imekuwa ni vita muraa, mambo ni mengi sana na wameanza kurushiana maneno, mimeseji, michati. Faiza ameshindwa kuvumilia, ameamua kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini pia ameambatanisha na caption akisema, nyie kuanzia leo sibishani tena na sitaongea tena kuhusu yeye kutokana na chati zetu za leo. Nimeona level zake za ujinga ziko juu sana. Nimeachana naye for good. Kuhusu swala la mwanae, soma message kwenye video, rudia tena na tena, bangi mbaya sana. Baada ya hii posti nitakuwa nimemaliza. This is not good fight. Nikajua napigania baba na mtoto, kumbe napigania na majinga walai. Siku nikiposti tena kuhusiana na yeye ni chambeni, hamna kitu hapo. Anatupasha bibie Faiza Ally kwamba pale hamna kitu, na siku akizungumza tena kuhusiana na Baba Sasha tumwambie kabisa ulisema hutoweza tena. Lakini before hapo pia alikuwa shaposti posti nyingine ambayo pia nilimuhusu hivyo hivyo Baba Sasha. Alimposti kabisa Baba Sasha mwenyewe ama Mheshimiwa Sugu, kisha akambatanisha na caption akisema hivi: nimetoka kuchati na Baba Sasha anamponda mtoto wangu Lee. Hivi jamani, kweli Baba Sasha anaweza kufananisha watoto wangu na vitoto vyake kweli? Astaghfirullahi aradhim. Mungu naomba msamaha katika hili, ila mtu anayekutukania mwanao anajua kabisa unaanza kuangalia wake. Yaani hata ningekuwa sina uzazi nisingetamani vile vijamaa. No big no by my baby better 100 times more. Alhamdulillah. Kaandika hivyo Faiza akisema watoto wake ni wazuri na ni mara mia bora kuliko watoto wa kwake Happy ambaye ni mke wa kwake Mheshimiwa Sugu. Na hiyo ni kwa sababu tu Sugu kampa za uso kwa message na kumwambia kabisa aache mambo yake ya kipumbafu pumbafu. Na hii imetokea baada ya Faiza kuzungumza na kudai kwamba Baba Lee bado anampenda na amekuwa akimtumia message, alimtaka watoke. Sasa ile message yawezekana imeleta mtafaruki baina ya Sugu na mkewe Happy, na so akaamua kumpa za uso Faiza huko kwa message za kawaida. Sasa baada ya kuchati huko, Faiza kimemng'ata, kimemuuma sana na imebidi aziposti mitusi michambo kama yote. Na hajaishia hapo tu, Faiza Ally pia kwenye posti nyingine amesema mbali na uzuri wa muonekano ana akili pia. Usimfananishe na vitoto ambavyo havieleweki, yani vitoto vyako utazane vina undugu na Emoro. Mkimaliza kuangalia picha za Lee, angalieni za watoto wake. Majibu staki, mtabaki nayo wenyewe. Sasa Faiza Ally anaendelea kuwachamba watoto wa kwake Mheshimiwa Sugu akidai kwamba ni wabaya sana, Wake ni bora mara 100, na anatuambia huyu Lee ambaye amechambwa na Mheshimiwa Sugu ni bonge moja la handsome. Jamani, Faiza yanamtoka haswa, yani anaporomosha ni mitusi mizito ambayo imekuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Na kama haitoshi, pia Faiza ameendelea kwa kusema, wengi najua mtahisi na maumivu, lakini wala leo siko siku ya furaha sana. Sikuwahi kuchambana wala kugombana na Baba Sasha. Leo ni mara ya kwanza na itakuwa ya mwisho. Ya mwisho kwa sababu nimegundua anauelewa mdogo sana na ana roho mbaya halafu mjinga. Wakati na fight nilikuwa najua one day atashtuka, lakini nimegundua hawezi kuja kubadilika kwa sababu ana asili ya roho mbaya na ujinga plus ushamba. Yaani ogopa sana mtu mwenye vitu hivyo, ujinga, ushamba, roho mbaya. Sasa na zero, yaani naahidi sitarudia tena, leo mwisho. Naomba kwa Mungu wanao asipate upande wa babake. Amen. Anasema anamwombea Sasha asifate upande wa babake kwa sababu mwanaume wake huyo ni mjinga, mpumbavu na vitu vingi kavifanya. He, mazito haya, yani Faiza yanamtoka. Lakini pia posti nyingine amesema leo ndio nimejua katoto kangu kasta, akamtagi Rijea, kisha akasema kumbe kanafuatiliwa hadi na wazazi wake. Alhamdulillah, nimezaa watoto wazuri sana. Rijea, grow up and be strong man. Papa, nitakupa mfano wa baba mkubwa, usiwe kama yeye, sawa? In his voice. Okay mama, ameandika hayo Faiza Ally akiwa anaendelea kutoa povu lake kwa Sugu. Lakini pia nyingine akasema, nyie mnaohoji kuhusu Baba Lee, Baba Lee yuko tena, tuko vizuri hapa, ataingia Tanzania anytime soon kuleta vifaa vya studio ya talk show yangu na anawajibika vizuri sana, nizungumzie wa nini tena, ni baba bora mpaka anamsomesha mtoto wake storybook, lakini ni mtu hapendi mitandao, ana heshima zake, sio mjinga mjinga. Kwa nini nisimheshimu tena? Bonge la handsome man, angalia picha ya pili uone bodi lake. Hey, tunapashwa na Faiza Ally leo anamsifia mwanaume wake huyo. Sasa mengi yamekuwa gumzo na yanaleta vitu vingi sana kwa social media na vinakuwa kama vyote. Unahisi hili liugomvi lina maana gani? Dropisha comment yako hapo chini kwenye box la maoni. As you know, maoni yako ni muhimu sana na ninayahitaji mno. Kingine, baki hapa hapa, subscribe, like, comment, lakini pia usiache kushare kwa sababu unajua kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho kitakufanya uonekane umetisha sana tu. Kwa hiyo machache nikikuaga sio mbaya.